Ingine. Bible inasema katika Yohana ya kwamba pale mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lenyewe lilikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati tunasikia neno linatupatiaga new beginnings, ama linatufanyanga tuwe na mwanzo mpya katika yale mambo yote ambayo tunayafanya. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka kuongea kuhusu the believers authority, mamlaka ya Mkristo. Huo ndio ujumbe wangu, mamlaka ambaye umepatiwa kama Mkristo, ama mamlaka ambayo umekabidhiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Maana kando na Mungu kukuokoa, kando na Mungu na kukuita katika ufalme wake, na kando na kuwa unagojea wakati tutaenda mbinguni tukaweza kufurahia na Bwana, ni vizuri uelewe hapa duniani iko vita ambayo utapigana, vita za maisha yako, vita za ndoa, vita ya kazi ya mikono yako, vita ya wachawi na waganga na wale ambao wanaabudu sanamu. Na kama sasa mambo iko namna hiyo, ni vizuri uelewe ndio ushinde hizo vita. Kuna mamlaka ambayo umeweza kukabidhiwa. Na wakati mwingine tunaobanga ya kwamba Mungu fanya jambo fulani bila kukumbuka ya kwamba kuna mambo wewe umepatiwa mamlaka ukaweza kusababisha itendeke. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo leo nataka tuangalie, na tutasoma katika Luka 10 na ule mstari wa 19, na tutaweza kuona wakati Yesu aliweza kuita wale wanafunzi 12. Wakati aliwaita, kabla awatume, kabla awaagize yale mambo ambayo watafanya, kabla awatume na kuwaambia edeni mfanye 1 2 3, kuna mamlaka aliweza kuwakabidhi. Bwana asifiwe. Maana alijua wakati anawatuma watakuwa vulnerable, ama kuna mambo watakutana nayo, maana mfalme wa hii dunia anapigana na watoto wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio Bible inasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na kukanyaga nge juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru kwa namna yoyote. Hawa ni wale 12 disciples ambao waligeuzwa wakawe ni mitume 12. Walikuwa ni Bartholomayo, walikuwa ni Filipo, hata Yudas ambaye alisaliti Yesu alikuwa hapo. Bwana asifiwe. Wakati waliitwa, Bible inasema tazama nimewapatia mamlaka. Na kwa hivyo ninataka uelewe iko nguvu na authority ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Ni kama sasa wale ambao wanakaaga kwa barabara, hata kama kasichana kametoka shule juzi, kakisimama kwa barabara, hata kama ni kebamba, akiwa na hiyo crown ya serikali ya Jamhuri ya Kenya, akifanya hivi, hata kama ni nani, lazima ukaweze kusimama. Bwana asifiwe. Maana hiyo kofia amevaa, wewe hauna, na hiyo kofia ambaye amevaa iko mamlaka katika hiyo kofia. Ile uniform ambaye amevaa iko na mamlaka yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akisimama kwa barabara akaweza kufanya namna hii, ni serikali inakusimamisha. Wewe hauoni serikali, lakini mavazi yenyewe, hata ile kofia ambayo amevaa imebeba mamlaka fulani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri na wewe uelewe na ukaweza kutambua. Yesu wakati aliacha kanisa, wakati alirudi mbinguni, hakuacha kanisa kama mayatima. Ndio aliangalia wanafunzi wake akawaambia, sasa ninarudi kwa Baba yangu mahali ambapo nilitoka, lakini mtapokea nguvu na uwezo wakati nitaondoka. Akawaagiza warudi ile nyumba ya juu kulingana na Matendo ya Mitume 1:8 na kuanzia 5. Aliwaambia waende katika ghorofa wakaweza kugojea power ya Holy Spirit. Sema amen. Kwa sababu hawangeenda kuhubiri bila hiyo power. Na kwa hivyo kuna mamlaka ambayo umekabidhiwa. Sema amina. Na mamlaka ni nini? God has delegated spiritual power and dominion to mankind. Kuna nguvu imekuwa delegated. Ni kama sasa vile serikali yetu ya Kenya, wakati tulifanya promulgation ya ile katiba, hiyo katiba kuna mamlaka ilitoa kwa rais ikarudisha kwa wananchi. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaweza toka tuandamane tukisema ya kwamba mambo ya nchi haiendi vizuri, maana power haiko na president, iko na wananchi ambao waliweza kumweka kwa ofisi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona sasa hata tulitengenezewa kuwa na zile 47 counties, yani nguvu ikawa default.
Mamlaka ikatolewa katika national government ikapelekwa mashinani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tukawa na majimbo yale 47. Na kwa hivyo katika hizo majimbo ambayo ni county, unaona governor anatengeneza serikali yake ya nini? Ya county government. Anakuwa na minister wa finance, minister wa hii na hii na wa health na wale wengine. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni kaserikali kadogo ambako katika kako mahali fulani, lakini kuna ile serikali kubwa. Unaona hata katika county kuna zile barabara zinatengenezwa na national government. Serikali ya juu huwa inatengeneza highway na zile barabara kubwa. Nisalimieni. Lakini hizi barabara za kuingia mijini, hiyo imekuwa delegated kwa MP na magavana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo hata Yesu alifanya wakati alikuwa anaondoka duniani. Hakwenda na power. Bwana asifiwe. Ile power alikuwa nayo ametuachia. Pigia Bwana makofi. In the mighty name of the Lord. Na kwa hivyo ni aibu na ni hasara na ni makosa makubwa sana mtu akiwa na power na authority na hatumii hiyo mamlaka, ni kumaanisha iweze msaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukuamusha uanze kuexercise mamlaka yako ambayo umepatiwa. In the mighty name of the Lord. Kuna milima unastahili sema ondoka na ikaweza kuondoka. Unaambia pepo toka na pepo inasalimu amri. In the mighty name of the Lord. Maana kuna kiraoni ambayo umepatiwa na Bwana. Ndio Bible inasema listen carefully. Kwanza ya Kisungu inasema listen carefully, maana alitaka waelewe ya kwamba nguvu imekuwa deformed. Listen carefully, I have given you authority that you now possess. You will possess tomorrow. You will possess the day after tomorrow. Anasema ya kwamba that you possess now. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Ni kumaanisha ya kwamba hiyo nguvu uko nayo, ni wewe ambao hautaki kuitumia. Ninamuomba tuanze kutumia mamlaka na nguvu ambayo tumepatiwa. Wewe sio mtu wa kuhangaishwa na kamuchawi, maana kule kamepeleka kuku. Bwana asifiwe. Hata wewe tafuta jogoo ulete hapa na uhamishe yeye, upeleke Marsabit ama akachomeke na jua huko Mandera. In the mighty name of the Lord. Maana umepatiwa mamlaka. Ndiye anasema listen carefully, I have given you authority that you possess now to tread on serpent and scorpion. Mukaweza kukanyaga nyoka na nge. The ability to exercise authority. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uelewe hayo mamlaka umepatiwa ndio ukaweza kuitumia. Na kwa hivyo nikasema ya kwamba ni power ya Mungu imekuwa delegated kwetu sisi kama watoto wa Bwana, to have dominion. Na ndio ukisoma in the book of Genesis chapter 1 verse 26 na 28, Bible inasema namna gani? Ya kwamba behold, I have given you dominion upon the birds of the air, dominion upon the fish of the water, dominion upon all the creeping animals. Bwana asifiwe. Yaani hata zile vitu zinatambaa, niwekee hiyo Genesis ya kwamba umepatiwa mamlaka utawale ndege wa angani, nipatie amina. Utawale wale samaki ambao wako kwa maji. Yaani mwanadamu nguvu imekuwa delegated. Bwana asifiwe. Ni vile wewe haujaelewa. Ninaomba leo uelewe katika jina la Yesu. Praise God. Yesu hakurudi na power mbinguni, alirudi vile alikuja. Hakurudi vile alikuja, alishuka na power, lakini akirudi aliweza kutuachia. Na hiyo power ni vizuri ukaweze kuitumia in the mighty name of the Lord. So believers are meant to minister boldly in Christ's name. Ya kwamba waumini wanastahili watumie jina la Yesu. Maana nitakuonyesha vitu vitatu ambavyo unastahili kutumia ndio hiyo power ifanye kazi. Bwana asifiwe. Na moja yake ni jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ndio Bible inasema tutaona tukiendelea, chochote utaomba kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe, kitakuwa chako, utaweza kupatiwa. Kwa hivyo tumepatiwa power ya kutumia the name of Jesus katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ukikemea pepo kwa jina la Yesu, inastahili salimu amri katika jina la Bwana. Na ninataka uelewe kuna power katika majina. Wewe enda kwa ofisi useme umetumwa na Uhuru, uone hata vile soja atatetemeka. Jina tu Uhuru akiisikia anashindwa, kwani nimekujiwa nikanyogwe ama nikatupwe na huko kwa mto? Maana jina inakuwaga na power yake. Bwana asifiwe. Angalia yale majina katika taifa letu. Ukitaja Israel, Raila Amolo, Ni nini unaona? Unaonaga mtu ambaye haogopi risasi, mtu ambaye alikuwa bold kutetea mambo ya mwananchi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hivyo ndivyo na sisi tuko, tumepatiwa mamlaka fulani. Kwa hivyo ndipo Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki. Waliumbwa watawale. Hata wewe ninaomba uanze kutawala in the mighty name of the Lord. Uelewe kuna dominion ambayo umepatiwa. Na kwa hivyo mwanadamu hakuumbwa tu kama mnyama, aliumbwa na akaongezewa kitu kingine ambayo wanyama hakupatiwa. God said, let us, that was the Father, the Son, and the Holy Spirit, make man in our own image, according to our likeness, not physical but spiritual personality, and moral likeness, and let them have complete authority. Pigia Bwana makofi. Let them have complete authority. Wawe na mamlaka kamili wakaweza kuitumia katika jina la Bwana. Kwa hivyo umepatiwa complete authority. Bwana asifiwe. Utumie hiyo mamlaka kutengeneza maisha yako. Utumie hiyo mamlaka kunyamazisha sauti ya wachawi katika jina la Bwana. Utumie hiyo mamlaka kukabiliana na wachawi ambao wanarogaga kwenu katika jina la Bwana. Umepatiwa hiyo mamlaka in the mighty name of the Lord. Uliza mwenzako, kwa nini hutumii mamlaka? Nilienda wakati mmoja, sijui nilikuwa ninaenda wapi. Kasichana tu kebaba ni askari, ni kama kalikuwa kametoka training. Akasimamisha mtu akakataa kusimama. Sisi ambao tulikuwa nyuma, nilisikia huyo msichana akisema, yani ananiadalate kwa sababu mimi ni msichana na mimi ni mdogo, hii gari itafutwa. Aliita break down. Mwenye gari anasema hapana, wacha nijipele. Akasema nimeamurisha na nimepigia break down. Bwana asifiwe. Nimekusimamisha, ni kama hutaki kusimama. Akaambiwa kado, hata ni kidole. Praise God. Maana ni mtu ambaye ako na mamlaka, na ungesema utaenda, angepiga simu huko mbele ukute sasa unagojewa, ama ukibizwe na pikipiki, na pikipiki ya askari inaendaga hata na 180 kilomita. Kwa hivyo wewe ulikuwa na mpango hata utasimamishwa ukibie. Hiyo pikipiki hata ukienda na spidi gani ni kama mchezo, lazima ikupite. Inakuwaga kama Mercedes. Speed ya Mercedes inakuwaga ngapi, Amos? Okay, hii hamujajua. Okay. Our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea. Kwa hivyo ni kumaanisha madaimoni yote yale yanatoka kwa maji ambayo ndio tunaita majini haistahili kukukalia. Bwana asifiwe. Maana umepatiwa power ya wanyama ambao wanakaa kwa maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha maji, hakuna pepo inastahili kutoka kwa maji ikaweza kukukalia, maana umepatiwa mamlaka. Ndege wa angani inamaanisha ile mapepo inakuwaga huku kwa anga. Bwana asifiwe. Haistahili kukukalia. Umepatiwa mamlaka ya kuikomesha katika jina la Bwana. Ndio Waefeso 6 na mstari wa 10 nasoma sasa. Ephesians chapter 6 and verse 10. Finally be strong in the Lord and in the power of his might. Bwana asifiwe. For you don't wrestle against flesh and blood. Bwana asifiwe. Lakini mnapigana na mapepo, maroho ya angani. Bwana asifiwe. Ndio Mungu aliangalia Adam, akajua iko mapepo inakaaga kwa hewa. Hiyo haikaagi kwa nyumba, inaogopaga kuoga kwa maji, haitakagi maji, inatakaga kukaa huku kwa hewa. Umepatiwa mamlaka. Bwana asifiwe. Haistahili kukukalia in the name of Jesus. Kwa hivyo the birds of the air and the cattle and the entire earth, and the entire earth, and over everything that creeps and crawls on the earth. Na ni nini huwa zinatambaa? Ni kama nyoka. Na nyoka tukiinterpret huwa inasimamia uchawi na uganga. Bwana asifiwe. Niangalieni. Kwa hivyo walipatiwa hayo mamlaka ya hizo vitu zote. So believers are meant to minister boldly in Christ's name. Jesus Christ gave his followers authority to work in his name. Yesu akiondoka duniani, turudishe mahali tulikuwa, alipatia wanafunzi wake authority watumie jina yake. Kama aliponya, aliwaachia hiyo nguvu wakaweza kupona. Bwana asifiwe. Kama alifukuza mapepo, aliwapatia power na authority wafukuze mapepo. Bwana asifiwe. Kama kuna watu waliponya, aliwapatia hiyo mamlaka. Na sasa kwa nini hauponyi? Uliza mwenzako, uliponya mtu lini?
Uliponya mtu lini wewe? Unastahili uponye mtu? Listen carefully, I have given you authority. Hebu nipatie 10:19. Hiyo ilikuwa 10:19. Nipatie Luke 9 verse 1. Hao sasa walikuwa ni wale 70 ambao alidelegate a spiritual power. Kwa hivyo mamlaka ya kiroho, a spiritual authority ni mamlaka ya kiroho. Hii mamlaka huwa haionekani. Mamlaka hii inakuwaga ndani ya mtu akiokoka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo una exercise kutoka ndani. Unaamurisha mambo kwa kuongea na kupitia kwa maombi na kutumia jina la Bwana. Yesu akisha kuwaita wale 12 pamoja, aliwapa mamlaka na uwezo. Bwana asifiwe. Aliwapatia nini? Mamlaka na uwezo. Na hawa ndio walikuwa wa kwanza. Wale wengine tulisoma ni wale 70. Kwa hivyo wale tunasemaga Yesu alikuwa na 12 disciples, alienda akaita wengine 70. Na hata hawa aliwapa mamlaka na uwezo kutoa pepo wachafu. Bwana asifiwe. Na ninataka uelewe hii power haijapatiwa pasa peke yake. Bwana asifiwe. Hii mamlaka ni follower. Yeyote ambaye ameamua na amejikana mwenyewe, ameamua kufuata Yesu. Ndio Yesu aliangalia wale ambao walimfuata, akawaambia yeyote ambaye anataka kunifuata lazima ajikane yeye mwenyewe, akaweza kuchukua msalaba, akaweza kunifuata. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama utamfuata hivyo ufikie hiyo kiwango, you deny yourself and you carry your cross daily. Ni kumaanisha ukiexercise hiyo mamlaka itaweza kufanya kazi katika jina la Bwana. Now Jesus called together the 12 disciples and gave them the right to exercise power and authority over all demons and to heal diseases. Kwa mapepo yote. Kwa hivyo hakuna Mkristo anastahili kukaliwa na pepo. Unastahili ukaweze kuexercise ile mamlaka ambayo uko nayo. But there is a deception in the kingdom of God. There is deception among the believers. Wanaamini pastor ndiye anastahili kuamurisha pepo iende. Hata wewe hiyo mamlaka uko nayo katika jina la Bwana. Ile iko ni ya kwamba kama hauko chini ya mchungaji, hapana enda kufukuza pepo, itaweza kukutandika. Kuna rafiki yetu na Mrs. Pastor alikuwa anaitwa Sita Mutanja. Nikiwa kijana, wakati ninaenda Subukia kuhubiri, nimeenda huko Butere nikiwa katika ujana wangu. Na kwa hivyo walikuwa wanashiriki kule Redeem wakati Bishop Monde alikuwa mchungaji kule na Mamboleo. Na kwa hivyo akapaga crusade ya kwenda Mumias. Na Monde alikuwa anasema vijana mkienda muje muniambie, maana alikuwa amesimamia upande wa evangelism. Ndio akaweza kuwabariki wakienda. Si wameenda wametoa mapepo. Alienda wakafanya crusade na watu wengi sana wakaokoka. Hebu sikiza hii, akirudi hakuongea na hakuzaliwa mpaka wa leo. Nakutanaga na yeye Huruma. Na hivi ndivyo ninawaonya wale mko na spiritual gift. Kipawa yoyote ya kiroho ikae chini ya pastor. Bwana asifiwe. Na ndio unaona waibaji wetu wa Kenya hapana enda bali. Angalia waibaji kama Rose Kim, angalia wale wengine, naomba radhi kwa kumtanja, waliimba nyimbo. Hata huyu Kigame anasema atasimama. Ni Kigame anasimama ama ni nani huyu muimbaji huyu? Hata hamjui. Sasa angalia zile nyimbo waliimba. Mpaka hapa nilitaja moja na sijui kwa nini waimbaji hawajajifunza hiyo. Sasa anatoka kwa laini yake. Ninaomba Bwana tusaidie. Na ni kwa nini wanapotea? Ni kwa sababu mtu anaona ni muimbaji. Kuna mwingine wa Ukambani alikuwa anaitwa Soro Kasoro. Sasa hana mamlaka, maana sasa hajui mipaka yake. Maana kazi ya pastor ni kukupatia cover katika jina la Bwana. Pastor ameitwa in that office. Na ndio unaona kuna tofauti ya vipawa, the gift of the Holy Spirit na fivefold ministry. Bwana asifiwe. Fivefold ministry, it is an office. In the book of Ephesians, the Bible says he gave some to be apostles. He gave some to be prophets. He gave some to be evangelists. He gave some to be pastors and some to be teachers. To equip. Give me that verse in the book of Ephesians. Kwa hivyo the fivefold ministry, it is an office. Na kuna tofauti ya office hizi tano na karama za Roho. In the book of 1 Corinthians chapter 12 and verse 12, Bible inasema ya kwamba wakati Roho alishuka alipatia watu vipawa.
Amen. Na kila kipawa inakuwaga na neema yake. Lakini ukiangalia hizo vipawa, they are 9 gifts of the Holy Spirit. Inakuwa ni word of wisdom, word of knowledge, speaking in tongues, interpretation of tongues, word of knowledge, word of wisdom. Hizo zote na gift of healing. Lakini hizo sio kumaanisha umeingizwa kwa office. Bwana asifiwe. Hizo vipawa zote zikae chini ya umbrella ya pastor. Bwana asifiwe. And his gift to the churches were varied, and he himself appointed some as apostle, special messenger, representative, some as prophet who speak a new message from God to the people, some as evangelist. Na kwa hivyo ninataka niondoe confusion kwa kanisa. Nisikizeni hapa. Kuna tofauti ya kuwa nabii in an office na kuna tofauti ya kuwa na gift of prophecy. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo utaona mtu ako na kipawa ya unabii, ati ametabiri hapa kama wengine wetu huwa wanatumiwa na Bwana, na leo tutapatia roho nafasi ya ongea na kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo sio kumaanisha wewe ni nabii, ni kipawa umepatiwa ya kutoa unabii. Sema amen. Lakini kuna ile office ya nabii. Na ni nani kwa Bible alikuwa na office? Ni mtu kama Elijah, he was a prophet. Bwana asifiwe. Ni mtu kama Joshua, anaambia wewe jua simama. Wewe ule warugamia riua. Aliambia jua ifanye nini? Ikaweza kusimama, na ikaweza kusimama. Mtu kama Musa alisimama mbele ya Farao akiwa Mansoro, akamwambia Mungu anasema watoto wangu wakaweza kwenda. Kwa hivyo yeye ndiye aliweka wengine kuwa mitume. Nataka uone yeye ndiye ameweka, yeye ndiye amepossession wengine, sio wote. Wawe mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Bwana asifiwe. Wacha sasa twende kwa gift in the book of 1 Corinthians chapter 12. Uone sasa tofauti katika jina la Bwana. Kwa hivyo kuna mamlaka ambayo pastor amepatiwa kutumia. Bwana asifiwe. Ni kama sasa wewe uende pengine upatiane Holy Communion au sahili. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mtu kama mimi nilienda nikaombewa, na hiyo kitu nafaaga nikafarishwa. Na wale mnakumbuka nilienda kujifarishwa, nikaambiwa pole pole, mtu ajifarishagi maguu ndiye akibishwa. Unajua mimi ni mtu wa haraka, hata my wife anajua mambo yangu yote haraka haraka, ugali mgauza, weka mboga, twende kazi. Sasa niliambiwa ugoje nikufarishwa unafanya nini? Alafu wakati amenifalisha akaniambia sasa unaweza fanya hii kazi, unaweza zika, unaweza patiana meza ya Bwana. Sasa wewe Njoroge huwezi tupatia meza, unaweza tupatia meza hapa uende sasa mambo iharibike, uanze kunitumania usiku na hamuja ninunulia gari. Sasa unaona pia kuna huduma za aina mbalimbali. Unaona sasa inaitwa hudu, na ile ni ofi. Haha. And there are this, si munisaidie kusoma. And there are variety of ministries and service, but it is the same Lord who is served. Bwana asifiwe. Pia kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule mmoja. Hebu tuendelee. Kisha kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendee kazi zote kwa watu wote. Bwana asifiwe. Unaona sasa alipatia watu gift of the Holy Spirit. They are 9. Bwana asifiwe. Alafu sasa wanafanya kazi kwa njia tofauti. Hapa kuna watu ambao ni intercessor. Intercessor ni mtu wa kufuga hata kama hajaambiwa afu, anaombea pasa na anaombea madhabahu. Waimbaji nao ni watu sasa wa kutafuta zile nyimbo mpya mpya, wanaiba vizuri. Hebu tupatie fasi nyingine. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida yake. Hebu tuendelee. Na kwa hivyo maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho mmoja. Kwa hivyo ndugu anaweza tokea hapa aseme iko mtu hapa anaumwa na tumbo na amepimwa na vipimo vyote, alafu sasa madawa haiponi. Usiseme we ni pastor. Hiyo ni kipaya nini ya word of knowledge. Ungojee pastor aone, maana pastor amepatiwa pastoral eye. Sema amen. Akaweza kujua yule anaweza kuwa kitu fulani.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao mko na gift of the Holy Spirit, don't make a blunder, don't make a mistake. Useme wewe ya kwamba wewe ni pastor. Bwana asifiwe. Mtu hajiwekaki kwa ofisi, ni kuwekwa anawekwa. Hata Daudi hakujiweka, ni wamama tu walitokea wakaanza wakasema Daudi ameua maelfu na ake Saulo oragite ki? Naye Saulo ameua mamia. Yaani Saulo na ni mfalme ameua mamia, lakini Daudi ameua nini? Ameua maelfu. Kwa hivyo akawa enthroned na watu katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo tuendelee na ujumbe wetu. Kwa hivyo the power has been delegated to you as a believer, ukaweze kutumia. Na the power has been delegated to you so that you may carry out the work of God. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu alidelegate power na authority wakati alikuwa anaondoka? Maana sasa ameenda, lazima kazi iendelee, kazi iendelee, na ndio kazi iendelee. Mtu kama Peter hangefanya kazi, maana Peter professional yake ilikuwa ni fisherman. Si alitolewa akitega samaki? Yesu akamuita akamwambia, nifuate, nitakufanya mvuvi wa badala ya kufua samaki uache kufua watu. Lakini kando na hiyo, lazima angepatiwa power na authority, maana yeye anajua samaki, alikuwa anajua zile tuibo anatuibia, alafu samaki zinakuja. Sasa pande hii ingine lazima angekuwa na authority. Na ndio Bible inasema ya kwamba aliwapatia power na authority. Give me Luke chapter 10 and verse 1. Luka 10 na mstari wa kwanza katika jina la Bwana. Kwa hivyo you have been given power and authority so that you may carry out the work of God, ili ukaweze kuzifanya kazi za Mungu. Baada ya hayo Yesu akawachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili katika kila mji, kila sehemu ili aliyokusudia kwenda yeye mwenyewe. Tathikiriria hiyo horo huyo. Ati mahali Yesu alikuwa amekusudia. Maana pengine alikuwa amekusudia kwenda Samaria, alikuwa amekusudia kwenda Kapernaumu, alikuwa amekusudia kwenda Bethsaida na Bethany, akaona hatafika, lakini akaona kazi lazima ifanye nini? Kwa hivyo kile alifanya ni kuita wengine 70. Aliona wale wa 12 kazi imekuwa broad, kazi imekuwa mingi, akaweza kuwaita, na kwa hivyo akawatuma waende kila sehemu aliyokuwa amekusudia kwenda. Wanatumwa akafanya nini? Wakaweze kuendeleza kazi ambayo alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama umepatiwa power na authority, sio ya kukaa kwa nyumba, hiyo power lazima uitumie. Ukiangalia kama wale watu wako kwa serikali, wengine wao hawararagi. Ni kama sasa minister kama wa Interior Security Kipchumba Murkomen asikia kwamba kuna ndege ilianguka, hata kama amelala saa hiyo inabidi afanye nini? Aamuke. Logistics ama mipango ipangwe, aende to the scene akaweze kuangalia hiyo imefanyika ni nini, na akaweze kupatia the nation hope ya kwamba tunafanya nini, tunadhibiti hali na tumeweza kuzima moto. Ndio uliona hata ile shule ya utumishi girls wakati ilichomeka, the next day early in the morning yeye alikuwa pale na akasema serikali imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima angeenda exercise mamlaka ya ofisi yake na akaweza kusema tutaangalia kusitokee mambo kama haya kwa mashule mengine. Ni power yake anatumia. Na kwa hivyo ni vizuri wewe uelewe umepatiwa power na authority ili kazi ya Bwana ukaweze kuifanya. Na kama huifanyi ni kumaanisha your power hauexercise. Kwa hivyo wawili katika kila mji, kila sehemu aliyokuwa amekusudia kwenda. Kwa hivyo aliwapatia power na akawatuma mahali hangeweza kufika, wakaweza kufika. Niangalieni church. Na hivi ndivyo iko siku ya leo. Yesu sasa hayuko duniani. Ni akina nani wako? Ni Elkanah wako, ni Nyambura wako, ni Kipchumba Murkomen, wale wanaitwa namna hiyo wako, ndio tukaweza kufanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo woe unto you, kama Mungu wewe jicho lake ni wewe limeangalia na anaona watu hawaokoki. Woe unto you. Kama ni wewe Mungu akiangalia anaona kazi yake haisogi na amekupatia hiyo neema. Ninaomba Bwana akusaidie na azie na mimi leo in the name of the Lord. Umepatiwa that power ili you exercise so that you may advance the agenda of the kingdom of God. That power has been bestowed upon you. Amen. Ndio ukisoma in the book of Isaiah, sijui chapter 6, wakati Isaiah alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, alisema a child is given unto you and the government will be on his shoulders. He will be called the Prince of Peace, and his kingdom will be, haitakuwa na mwisho. Alitabiri kuhusu Yesu akizaliwa ati mamlaka yote itakuwa kwa mabega yake. Na ndio unaona anatangaza katika Luka 4 na mstari wa 18, the Holy Spirit of God is upon me, he has anointed me. Bwana asifiwe. Alitangaza hivyo wakati aliingia kwa sinagogi akasoma kitabu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe umepatiwa nguvu na authority so that you may carry out the work of God. Exercise power over the enemy according to the Jesus did not leave a powerless church when he ascended back to heaven. Yesu hakuacha kanisa ambayo haina power. Aliacha power. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaambia Mungu nipe power, Mungu anakushangaa. Ambia jirani yako, pasa amekusalimia. Ati pasa na Mungu nipe power. Sasa ni power gani na uko nayo? Tayari si umepatiwa jina. Kwa nini hutumii jina kukemea pepo? Kwa nini hutumii jina kuomba gari ama kuomba kila unahitaji? Na kwa hiyo jina peke yake, hiyo jina imebeba power. Na ndio ukisoma katika Waefeso, the Bible says, nitafutie hiyo, there is no other name here on earth and also in heaven. Bwana asifiwe. Ambalo mwanadamu anaweza okolewa kwalo. There is no other name. Hakuna jina lingine wa hapa duniani, hata mbinguni hakuna. Ni jina la Yesu peke yake. Na kwa hiyo jina kila pepo inatii. Ndio Bible inasema whosoever who will call upon that name will never be ashamed. Mwathani agocwo. Uria wothe ũgeta rĩtwa rĩu ndagaconoka. Uliza jirani yako, kwa nini unaaibika? Wewe huhitaji Yesu. Wewe huhitaji Yesu. Umekuwa busy sana. Yaani kutoka Monday mpaka Friday hujaita, hujalilia Yesu, hujaomba kwa jina lake. Na kwa hivyo kama hutumii hiyo jina, itatumiwa na watu wengine. Unaaibika kwa sababu hapana tumia hiyo jina. Maana imeandikwa, yeyote atalitia hilo jina hakuna wakati ataibika. Na inasema tena, yeyote ataliita hilo jina ataweza kuokolewa. Kwa hivyo ukijipata kwa mashida, utumie jina la nani? Utumie jina la Yesu. Ukitumia hiyo jina, pasa nini, mapepo inaogopa hiyo jina, na utaweza kupata mambo inatendeka. Give me that verse in the name of Jesus. To those who follow him, he gives kingdom authority to believer. Kwa wale wote ambao walimfuata ama watamfuata, huwa anawapatia hayo mamlaka katika jina la Bwana. The power has been delegated unto you. Na nilenda kanitha mumenye, unajua wakati Mungu anatuangaliaga huwa anatushangaa. Kuna mambo mengine unaomba Mungu anakushangaa. Hebu nione ni nani hapa ako na Bible yake na si ya simu, inua mkono juu. Unaona half ya sisi hawana Bible. Na ndio unaona hata ukienda nyumbani, mchawi tu kukuangalia, ukirudi unagojeka. Na akikusalimia, si unaanza kurusha miguu? Kama kuangaliwa unaanza kusweti, na akikusalimia. Unastahili ukienda, unaelewa ni maeneo gani unaenda. Bwana asifiwe. Unasema ninajikava na damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na hakuna chochote kitanidhuru, halafu unatokelezea mbele yao. Lakini wewe hujaomba na jina la Yesu. Uliamuka asubuhi ukagonga mayai mbili ya jogoo, halafu ukakilia mkate nusu, ukaenda sasa bila kujua pande ile unagojewa. Mchawi anakuangalia, anaangalia gari, unampatia lift. Halafu sasa akikalia hiyo kiti, gari haiendi. Unaangalia mafuta iko sawa, haijakuwa na nukt ya igurumi. Na mchawi anastahili akikuangalia, mkiangaliana, usikie mnasalimiana salamu ambayo sio nzuri. Kama umesimama vizuri as a Christian, hata mtu akija karibu na wewe akukaribie, unastahili udisani mundu ti mwega. Mwathani agocwo. Praise God. Na ndio hata Mungu anajaribu kutumia ndoto, anakuonyesha mahali huko. Ukiona sasa ukiwa katikati ya dinoho, dinoho inaitwa nini na Kiswahili? Konokono. Ni kumaanisha maisha yako inaenda konokono. Na ujue konokono unaweza ona kama inaenda mbele, alafu inajikuja hii ilikuwa imeenda hatua mbili mbele, inarudi ine mbele nyuma.
Kwa hivyo haiendi. Kwa hivyo ni kumaanisha unaonyeshwa ya kwamba hakuna speed. Sasa ukienda kama konokono utafika lini jameni? Bwana asifiwe. Na ndio umepatiwa power na authority ili ukaweze kuitumia ufike to your destiny kwa ule muda Mungu amepanga ufike. Juu far above all ruler and authority and power and dominion, whether angelic or human, and far above every name that is named, above every title that can be conferred, not only in this age and world, but also in the one to come. Unaona vile inaelezea ya kwamba juu sana kuliko mfalme. Hebu tuanzie 20. Ya kwamba ambalo alilitumia alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha mkononi wake wa kuume katika mbingu. Aha, alafu juu sana kuliko falme zote na mamlaka, enzi na milka, na juu ya kila jina litajwalo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu wakati alifufuliwa alipatiwa jina ambalo liko juu ya majina yote, ambalo ufalme uko ama ule mwingine uko, hakutakuwa na jina kama hilo. Bwana asifiwe. Na hata limepita majina ya malaika, na malaika wako na hierarchy. Kuna malaika wanaitwa nini? Maserubi, wengine wanaitwa nini? Makerubi, wengine wanaitwa nini? Maserafi, na wengine hata Lucifer. Sijakosea. Lucifer ni jina lingine ya Shetani. Shetani alikuwa nani mbinguni? Alikuwa ni malaika. Kwanza Bible inasema alikuwa na kanyaga mawe ya moto. Akifanya mabaya namna hii, akisema haleluya, church nusu inaenda down. Because he was a worshipper. Alikuwa mtu wa kupenda wimbo. Na ndio unaonaga kwa praise and worship team kuna kuwaga na vita kali. Maana shetani anataka ghasia ya. Kwa hivyo wale waimbaji ambao mko hapa, vita ikichacha, mjue hata sio wengine wenu, ate una blame anyona, sio anyona. Shetani anataka, anapenda wimbo. Na ndio mkipaga mnaona mnakosana hiyo sadi na made mko sawa. Mkija hapa asubuhi, yani unaona yule ni shetani na mimi ni kamungu. Na hakuna kitu, hakuna mtu ako na deni ya mwingine. Ni shetani anatafuta shia yake, maana alikuwa mwimbaji mbinguni. Na huwa anapenda katika uimbaji akuwe present. Kwa hivyo lazima mfukushe shetani. Bwana asifiwe. Mnaomba kwa pamoja na mnafunga milango yote ambao anaweza fanya nini? Ndio alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa ni malaika wa sifa. Na ndio unaona alitaka kujiinua sana. Na kwa hivyo waimbaji mjiangalie. Waimbaji kuna kiburi inakujaga. Kwanza sauti yako ikiwa mzuri, he karoho kagoma gokaga. Kwanza mwimbaji akiongoza nyimbo hapa, aone mama ameenda hivyo ameanguka, anasema tafadhali nimeanza kuangusha watu. Na pasa akona 2 months na aliombea watu hata deliverance. Kuna mtu we juu sana kuliko falme zote. Nipatie verse nyingine. Naye Mungu ameweka vitu vyote viwe chini ya miguu yake, amemfanya yeye awe kichwa za vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Ni nani amepatiwa vitu vyote? Ndio Bible inasema yeye ni vyote ndani ya vyote. Amepatiwa mamlaka yote, na hiyo ndio alidelegate kwenu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wakati Adam alifanya dhambi, Bible nitafutie that part. Aliambiwa, and the seed of the enemy or the seed of the woman will crush the head of the serpent. Hiyo hukusikia. Nayo mbegu ya mwanamke itagonga nini? Itaboda kichwa ya nani? Kichwa ya nyoka. Hii ni utabiri, ni unabii ulikuwa unatolewa ya kwamba Yesu atazaliwa na mama ambaye alikuwa anaitwa Mary, na yeye ataboda nyoka. Maana nyoka hata ukiikata kuili kuili, kama haujagonga kichwa, nyoka inaweza safari. Mimi nimeshawahi ikata, nikafikiria nimeiu, nikaenda sasa kwa kahoa kukata majani ya ng'ombe. Mahali niliacha nikaona hiyo area, nikaona bado iko. Nilifikiria nikikata mara mbili ate nimeimaliza. Huwa inaponya hiyo kidonda, maana uhai wake unakuaga wapi? Kwa kichwa. Ndio Bible inasema nayo mbegu ya mwanamke, na ndio Yesu alitangaza wakati alikuja duniani, that he came so that he may destroy all the works of the devil. Yesu alitangaza ya kwamba nimeenda duniani niharibu kazi zote za shetani.
Uliza mwenzako, are you exercising the power? Jesus did not leave a powerless child. To those who follow him, anawapatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Huo atakuboda kichwa, nawe utamugoga kisigino. Tusome ya Kimombo. And I put enmity, open hostility between you and the woman, between your seed, offspring, and her seed. He shall fatally bruise your head, and you shall only bruise his heel. Bwana asifiwe. Mungu aliweka uadui katikati ya nyoka na mwanamke. Na mwanamke kwa Bible ni nani? Ni kanisa. Bwana asifiwe. Mwanamke ni nani? Ni kanisa. Bwana asifiwe. Kunaona kutoka wakati wa Adam iko uadui. Kwa hivyo ni sio kazi ya Mungu abode shetani kichwa. Hiyo nguvu ni wewe umepatiwa. Bwana asifiwe. Ujue shetani anaingilia mambo yangu, ukabiliane na yeye kupitia kwa ile mamlaka na nguvu umepatiwa. Authority of a believer is confirmed by signs and wonders. Ya kwamba mamlaka ya Mkristo inakuwaga confirm wakati anaanza kufuatwa na ishara na miujiza. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna vitu vinastahili vikufuate. Give me Luke 9. Hiyo tulikuwa tumesoma na 10:19 pia tumesoma. Give me John 14 and 12. Kwa hivyo wakati ishara imeanza kukufuata ni kumaanisha unatumia mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa ni vizuri muelewe, usiende kutafuta miujiza. Mwambie mwenzako miujiza iko ndani yako. Miujiza inastahili kufuate. Kwa maana kuna watu wakisikia church mpya imefunguliwa na wameona bana viwete vipofu wataona na watatembea. Amen. Mtu anaambia pastor, tafadhali nimepata ya dharura sitakuwa. Unamkuta kule kwa musiri. Peter, Bwana sifiwe. Si unajua? Jicho limekuona. Hai. Amini amini nawaambieni, yeyote aniaminie mimi, kazi nilizofanya yeye atazifanya. Kwa hivyo pia mamlaka kando na kuwa kwa jina imefichwa kwa faith. Bwana asifiwe. Na ndio Wahibrania 11 na mstari wa 8 ya kwamba bila imani hauwezi mpendeza Mungu, maana yeyote ajaye kwake lazima aamini ya kwamba yeye yupo na yeye huwapa thawabu wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio hii mamlaka ifanye kazi, lazima ukuwe na kiwango ya imani. Kwa hivyo amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nilizozifanya yeye atazifanya, na namna na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi nitakwenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile nguvu Yesu alikuwa nayo ameiacha nani? Ameiachia watu wake. Anawaambia kama mimi nilifufua Lazaro, wewe unaweza fufua watu wawili. Mimi nilisimamisha mazishi ya yule msichana wa Jairus wakienda kumuzika. Si Yesu alikutana nao wakienda maziko, akasimamisha. Na mimi sijaona hapa duniani mtu alisimamisha watu wakienda kuzikana. Mimi sijaona, lakini Yesu aligusa hivi na akamwambia yule msichana amuke, wakasikia kigonga gonga. Najua kama wengine wenu mungekuwa ungesikiwa makidu. Ukisikia ati mtu anagonga gonga atoke, ati ifungueni. Yaona kana nini ninaweza shikiwa keno nikielekea Murang'a kwetu. Mtu agonga gonge hivi, mtanisikia keno karibu na kabati. Ona vitu. Bwana sifiwe. Lakini Yesu alisimamisha. Na ndio unaona hata wakati alienda kwa Lazaro, aliuliza mumemweka wapi? Yeye hana mambo mengi. Anauliza mumemweka wapi? Wanamwambia pale, na tena ananuka. Na sasa ndio Bible inasema ya kwamba alimwambia Lazaro amu. Yes, sio ni kuomba ameomba. Niwekee hiyo verse. John chapter 11, niwekee hiyo verse. Nataka muone mamlaka. Yesu aliomba. Haya kanitha mutiarie. Yesu aliomba Lazaro afufuke. Ni kumuita alimuita. Bwana sifiwe.
Alijua mamlaka ya kufufua niko nayo. Kwa hivyo alimuita afufuke. Kwa hivyo unaona sasa, na ndio unaona hata Ezekiel chapter 37, wakati alipelekwa in the valley of dry bones, praise God, aliambiwa nene mifupa. Amen. Hakuambiwa apige magoti, ajilaze chini kifudifudi aombe. Aliambiwa inene. Bwana sifiwe. Maana amepatiwa mamlaka. Hata aliambiwa anene mishipa na itajitengeneza ije na upepo ukaweze kuja. Bwana Yesu asifiwe. May God help us in Jesus name. Nataka tuwekee hiyo in the name of Jesus. So ni vizuri uelewe umepatiwa power na authority ukaweze kuitumia. Sio mambo yote ya kuombea, mambo ingine ni ya kusema. Unasema. Baada ya kusema hayo, Yesu akapaa sauti yake akaita Lazaro, ukana guku. Ameomba. Amefanya nini? Ameita. Mtu ambaye ako na mamlaka anaamurisha mambo itendeke. Halabasina. Pigia Bwana makofi. Ba alipasa sauti kubwa, ndio hata kuzimu kusikike, Lazaro anaitwa. Ndio alipasa sauti kubwa, akapasa sauti yake akaita Lazaro, njoo huku. When he had said this, he shouted with a loud voice, Lazarus, come out. Alimwamurisha atoke. Yeye hajaomba, alielewa ako na power na authority ile ambayo alitoka nayo mbinguni haijapungua, alikuja nayo duniani. Ile ya kushangaza wakati alirudi, yeye hakurudi na hiyo power, aliachia kanisa. Na ndio unaona ali-exercise wakati alikuwa hapa. Bwana asifiwe. Na hiyo power ametuachia in the mighty name of the Lord. May God help us in Jesus name. And so authority of the believers is confirmed by signs and wonder. The believers in Christ. Hiyo tuachane nayo. Faith in Jesus is a key to believers ministering with the power and authority. Believers' authority is for the purpose, or the believer's authority is for the purpose of doing the Lord assignment. Bwana asifiwe. Mamlaka kwa Mkristo sio ya kufurahia. Bwana asifiwe. Ate mtu anafurahia nimepatiwa ministry ya agriculture. Minister wa agriculture Kenya ni nani kwa serikali ya nini, ya wheelbarrow? Anaitwa nani? Oh, mtu wa corona. May God help us. You have been given that mamlaka ili ukaweze kuitumia na kufanya kazi ya Mungu ikaweze kuendelea. Mark 13 and 34. Tukimbie mahali pale. Mark 13:34. The source of the authority inatoka kwa Yesu. Ni vizuri ujue mahali authority inatokaga. Bwana asifiwe. Ni kama mtu aliyesafiri akienda akiacha nyumba yake na kuachia watumishi wake kuangalia. Watumishi ni akina nani? Ni akina Elikana, akina Njoroge, akina Waboi na wewe na yule mwingine. Bwana asifiwe. Yesu alirudi wapi? Alirudi nyumbani. Sisi hata aliambia wanafunzi wake, ninarudi Kayole. Ninarudi kwa baba yangu, ninarudi home. Na kwa hivyo wakati alirudi home, aliwaachia watumishi wake kuangalia kila mtu na kazi yake. Uliza mwenzako yako ni gani? Maana Yesu akiondoka alipatia kila mtu kazi ya kuangalia. Kisha akawaambia yule bawabu aliye mlangoni akaweze kukesha. Bawabu kwa kanisa ni intercessor. Bwana asifiwe. Intercessor anakaga kwa mlango ndio uzuilie mambo ambayo haistahili kuingia isiingie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale intercessor mko hapa, tukitandikwa mahali hapa ni kumaanisha muombi. Pasa akiongea, akikatakata maneno, akikosa revelation, ni nani haombi? Bawabu wametoka kwa mlango. Na ninaombea intercessor wote wa hapa mrudi kwa mlango katika jina la Bwana. Mnastahili mchunge ile lango katika jina la Bwana. Mzuilie vitu vingine isiingie kwa hii madhabahu katika jina la Bwana. Na mkubalishe zile vitu vizuri zikaweza kuingia. Maana ni amerudi na amewapatia watu kazi, lakini kando na hiyo akaweka watu kwa mlango. And also order the doorkeeper to be continually alert.
To be continually alert, wakaweze kuwa alert kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uelewe umepatiwa mamlaka in the name of the Lord. Give me the hiyo ilikuwa 12, 13, 13, 34. Na Mungu atubariki in the name of Jesus. Mark 13:34. Na kila mtu aliyesafiri, hebu tupatie 35. Basi kesheni kwa sababu hamujui ni lini mwenye nyumba atakaporudi. Kwa hivyo ndio hiyo mamlaka, usikaweza kunyang'anywa. Amen. Kuna kazi lazima ufaa, lazima ukeshe. Na kukesha ni kama ile kesha tutakuwa nayo date 14, tutakuwa na kesha hapa. Pigia Bwana makofi. Tutakuja hapa tukeshe, tuombe, na ni kesha ya watu wote, ili tusinyang'anywe power na authority ambayo tumepatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaambiwa ndio hiyo nguvu muendelee kuwa nayo, lazima mkaweze. Basi kesheni, kwa sababu hamjui ni saa gani mwenye nyumba atakaporudi, iwapo ni jioni ama kwamba ni usiku wa manane na alfajiri, iwepo awikapo jogoo au wakati wa mapambazuko. Enda verse ingine. Na kwa hivyo kama akija ghafla, asije akawakuta mumelala. Uliza mwenzako, umefikisha usingizi wapi? Maana ukitaka mamlaka iende, lala usingizi wa kiroho. Ukilala usingizi wa kiroho, hata ile mapepo ulikuwa umekemea ikaenda, inajuaga sasa kamutu kamenyole, sasa inakuja inatumana yote, inakuja. Wale ulikuwa na madeni yao na walikusamehea. Si mtu huwa anasamehewa deni? Unasikia mtu akigonga mlango, ati Nyambura ugie ndukande mbia ciakwa. Alafu ukiangalia nyuma unaona askari anakwambia Nyabu toka, Nyabu kuja pande hii. Kwani uko na deni ya mtu? Kulingana na silence and the mood in the house. Ninaomba hawataamushwa. Bwana asifiwe. Bible inasema tusiwe na deni ya mtu, tuwe na deni ya upe. Bwana asifiwe. Na kama iko mpagane na yule anakudai. Usiseme ati ulilipiwa msalabani. Ukikopa si ulikuwa unajua? Si ulisema utarudisha? Kwa hivyo hapana sema ati ililipwa yote msalabani. Ile deni Yesu alilipa sio ya pesa. Ni gani ililipwa? Ni adhabu. Hii ingine tukiitishana turudi. Amen. Kwa hivyo kama akija ghafla asije akawakuta wamelala. Kwa hivyo Mkristo akilala ni kumaanisha authority na power yake inaondoka. Anakuwa kama yule Samson ambaye wakati alifugwa aliambiwa Wafilisti wanakuu, akafanya hivi, hizo mikanda yote ikakatika. Lakini wakati kalikalia mapacha ya Dalila, aliambiwa sasa anakuu. Bible inasema kwamba alifikiria ako na nguvu kama wakati wa kwa, akakuta imekuwa cleared, hakuna. Hakuna. Hata alitolewa macho, akapelekwa Githii akasiagie watu nini? Ngano, na alisiaga. Kwa hivyo ukikataa kutumia nguvu na mamlaka, ngano ni uguthi ya dada. Tapelekwa ukasiagie watu. Sema nimekataa katika jina la Bwana. Stay alert. Ambia mwenzako stay alert, ili usinyang'anywe mamlaka. Shetani anajua na ndiye anakuogopa. Bwana asifiwe. Anakuogopa. Na ndio unaonaga wakati mwingine kama mimi nikiwa mdogo, kuna wakati ng'ombe zilikuwa zinaibwa kwetu. Nikasikia my mama akiitana. Si vijana huwa wanajegewa kando. Sasa nikasikia akisema kuna watu wako kwa zizi la ng'ombe. Nikachukua nini? Nilikuwa na ile gadhibo niliachiwa na guka yangu, ile ya Masai. Maana guka yangu alikuwa na shamba kule Kajiado. Kwa hivyo alikuwa na hiyo, nikatoka nayo na jora. Nikasema ni nani huyo? My mama akasema rudi, irogocoka nyumba ndukoragirwo nja. Nikasema sitawa, ni mimi nitauana. Sasa wakati nimetoka nje, nilisikia mahindi inaenda flat. Mahindi inaenda flat. Mimi nikifikiria ati ananikuta na yeye anafikiria nina mkuu. Kwa hivyo yeye anafikiria nitamtandika na mimi ninafikiria nitamtandika. Kwa hivyo tulienda draw. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo sasa nilijua siwezi kubali ng'ombe ĩrĩa ndĩrakamuiria athomithio nayo icoke iyo. Nilikataa katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ukiwa na mamlaka na nguvu, mwizi wakati atakuja, hapana ruhusu aibe kibao yako ya Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wakati yule mama alilala, huyu alijua amelala, akachukua maiti ya mtoto wake akamwekea yule, na yeye akachukua nani? Yule mtoto.
Bwana asifiwe. Ndio Yesu anasema ya kwamba wakae alert. In case he should come suddenly and unexpectedly and find you astray or unprepared. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninakuombea katika jina la Bwana. The source, give me Ephesians chapter 2 verse 5. The source of your authority is found in the resurrection and exalting of Christ by God. Ya kwamba mamlaka yako inapatikana kwa sababu Yesu alifufuka na ameinuliwa na Mungu. Na ndio tutaona ya kwamba ni wapi tumeketishwa. Hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Yesu Kristo. This is mystery. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati hatukuwa tumeokoka, ilikuwa ni wafu wanatembea huu. Kwa hivyo mtu kama hajaokoka ni mufu, sio mufu. Bible ikimuona, unaona watu tu hapa wamevaa vizuri wakitembea, lakini Mungu kama ni watu watano anaona maiti ngapi? Wakitembea wamevaa vizuri, wamejispray, wanafikiri wako sawa, lakini Mungu akiangalia anaona watu ambao wamekufa. Na ndio Bible inasema tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe na uhai pamoja na Yesu Kristo. Yaani mumeokolewa kwa neema. Verse nyingine. Na Mungu alitufufua pamoja na Yesu Kristo. These are the mysteries of God. Bwana asifiwe. Ati Yesu wakati alifufuka, Bwana asifiwe, alifufuka peke yake? Alifufuka na wewe na mimi. Sema amen. Yeye alifufuka na wewe, na ndio unaona wewe hautakufa, ni kulala utalala. Bwana asifiwe. Na ndio ujue utakuwa hai. Ndio wakati baragumu ya Mungu itakapolia, maana wewe hata kama utakuwa kaburini, sio kukufa, uko hai. Utasikia au utasikia? Utasikia ile baragumu. Na ndio unaona Bible hata inasema wale wamekufa ndio watatangulia, kaburi zitafunguka. Ile mamba ilimeza anko yako na alikuwa ameokoka, itamutapika hiyo wakati. Utasikia ameonekana makidu akitembea huko, maana lazima atatapikwa. Maana hakukufa, alifufuliwa na nani? Na Bible inasema Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Uliza mwenzako ameketi wapi? Akikwambia sore, CFF sore, wekelea yeye mkono kwa niaba yangu. Mwambie amuke kwa usingizi. Muulize umeketi wapi? Bible inasema tumeketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa rohoni. Yaani ni kumaanisha Pastor Gogi, mahali Yesu amekaa, wewe umeketishwa hapo. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha unaweza amurisha mambo ikaweza kutendeka. The Bible says, and he raised up us up together with him when we believed. Wakati tulifanya nini? Tuliamini. And seated us with him in the heavenly places because we are in Christ Jesus. Tuko ndani ya nani? Tuko ndani ya nani? Na kama, give me Colossians chapter 1, chapter 3 and verse 2. Our life is hidden in Christ Jesus. Uhai wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo mahali ameketi, umeketishwa na yeye. Na kwa hivyo ni kumaanisha unaweza tawala dunia. Nipatie hiyo verse ambayo inasema ni verse 3. Kwa maana nyinyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. For you die to this world, and your new life is hidden with Christ in God. You are little you. Ambia mwenzako, you are little you. You are little you is not in this that. Sisi ni kuona tunaona hiyo hema ambayo imebeba Pastor Elkanah. Bwana asifiwe. Lakini Elkanah ameketi na Yesu wapi? Katika ulimwengu wa rohoni. Na kwa hivyo ni kumaanisha anaweza ongea mambo ikaweza kutendeka. Maana I am seated with Christ in the heavenly places. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri utambue hiyo mamlaka umepatiwa in the mighty name of the Lord. Nirudishe Waefeso. Tumalize. Ephesians chapter 2. Na kwa hivyo our authority is in the name of Jesus Christ. The Lord has given us right to use his name. Ngai nĩatũhete hinya. Tumalize ile kwanza. Even when we were spiritually dead. Give me verse 6. Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa rohoni. Ametuketisha na yeye. Kwa hivyo mahali Yesu ameketi, si tunasemaga anatawala milele. Anatawala nini? Anatawala milele. Kwa hivyo mnatawala na yeye. Praise God.
Ndio Bible inasema in the book of Revelation chapter 1 and verse 6, we are kings and priests. Sisi ni nani na ni nani? Hiyo hamukusikia. We are priests and kings. Sisi ni makuhani na nini? Hatutawekea hizo zote nataja. 1 Peter chapter 2 and verse 9. We are chosen generation, a royal priesthood, peculiar people. You are a chosen generation. John chapter 15 and verse 16. For we did not choose him, but he chose us. Sio sisi tulimchagua. Ni yeye alifanya nini? Ni yeye, sio wewe ulichagua Yesu. Yeye ndiye alikuchagua umuzalie matunda. But you are a chosen race, a royal priesthood, consecrated nation, special people for God's own possession, that you may proclaim the excellencies, the wonderful deeds, and virtues and perfection of him who called you out of darkness into the marvelous light. Bwana sifiwe. Nikio hetwo hinya na wathani nigetha uhote kwanĩrĩra hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Mahali unafanya kazi, wacha Yesu asikike. Bwana sifiwe. Wacha Yesu ajulikane mahali unafanya kazi. Praise God. Mahali unafanyia biashara, katika hiyo plot ya kwenu, wacha watu wajue umeokoka. Bwana sifiwe. Mimi mara mingi mahali naishi, mimi anajua kila wakati mwingi hata silipagi. Hata leo nilisikutana na Msamaria mwema na ninaona ako hapa, sitamtaja. Dada Regina. Niambia pastor, na ninaomba hata Sadijo tukutane na wewe. Alitumwa. Na ninaomba hata wewe utumwe. May God help us in Jesus' name. Tumia power na authority in the name of the Lord. Give me Mark 16:17. Our authority is the name of Jesus. Mamlaka yetu iko kwa jina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Power is hidden in that name. Bwana sifiwe. Kuna mamlaka iko na hilo jina. Na ndio unaona kanisa linaanguka, limeacha ile miundo misingi mizuri ya imani, the right doctrine. Bwana asifiwe. Wanaenda kuambiwa mambo yao, kuambiwa ni nani amewaroga. Tuache hii mambo in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Maana umepatiwa power in the name. Nazo ishara hizi zitafuata wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mkristo akiokoka anastahili afuatwe na ishara na miujiza. Bwana asifiwe. Na aseme na lugha nyingine. Uliza mwenzako kama unasemaga na lugha nyingine. Hebu muulize vizuri, ni waragia na lugha nyingine. Mimi nilikuwa ninaibika siongei na lugha. Tunaenda sasa confession ya vijana. Naomba na Kikuyu yote ate Ngai we ũtũraga muoyo, we warĩ kuo na niwe wĩ kuo. Lakini naona dada Kafura hapa anapaa kwa anga zuka badia mahandu babuza. Haleluya. Natamani kuongea kwa lugha. Kwa hivyo nikaambia Mungu siku moja, tafadhali, Kikuyu yangu shetani anajua, Kizungu, Kiswahili anajua, hata Kifaransa anajua. Ile lugha shetani hajuagi ni kuongea na lugha. Na kwa hivyo wale hamujajazwa hapa, uanze kutamani kujazwa. Bwana asifiwe. Maana wakati unaomba na tongue, unaweka shetani kwa blackout, inaitwa blackout. Blackout, unamweka kwa giza. Hata akiza akisikiza Raina Katorina Izada atipasa niki. Aelewi. Niki nikisema oh Almighty God everlasting one. Oh Ngai ũrĩa mũnene. Hiyo anaelewa. Kwa hivyo sasa Mkristo akiokoka anastahili aongee na lugha ya mbinguni. Na ndio unaona tukienda mbinguni hakuna kizungu. Ninakusalimia rabai, unasema sahando robai. Haleluya. Hiyo ndio salamu, itakuwa ni lugha ya mbinguni. Kwa hivyo sasa ni vizuri itumie hapa. Kule hakuna ate watinda ate, hakuna. Hakuna. Hiyo ni hapa. Ate wa mukatea. Eh? Nesa. We mutangie. Okay. Hiyo hakuna mbinguni. Kule ni kantaradai. Haleluya. Unasalimia mwenzako, anakwambia ye handerebasha labuna. Amen. Hiyo ndio language ya mbinguni.
Na kwa hiyo Bible inasema ya kwamba kwa jina langu watatoa pepo wachafu na watasema kwa lugha mpya. Na pia ni hebu niangalieni, wakati tumesoma kuhusu the gift of the Holy Spirit, tumeona ni gani? Kuongea na new tongues. Na pia unaona sasa ni ishara, ni sign inastahili kufuate. Bwana asifiwe. Uanze kuongea na lugha mpya. Na kuongea na lugha mpya sio ate unaletea pasa 2,000. Ate pasa nimeleta 2,000 unipatie lugha. Nitoe wapi? Mimi sikuangi nayo, sina. I don't have. Ni wewe sasa ujiachilie. Mimi nilikuwa naambiwa na akina Mukudi simama, tukienda mkesho wa vijana. Nasikia akina Karetu ananena dakika 5 mpaka natamani. Ananiambia Mukudi sasa ni wakati wako. Nasema sina, sijajazwa. Mimi si kujifanya kama wengine wenu. Unasema nini? Pika bila keria. Ngojea sikuje. Ate pika bila nini? Tunapimanga. Hallelujah. Verse 18. Ndio nikuombe. Watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao wataweza kupona. Unaona ile mamlaka umepatiwa. Bible inasema hata nyoka utashika. Ni nani hapa alishika nyoka? Ati tukutane na Jerry Wagogi. Inaniginia kwa mkono. Na akwambia tutakimbia, utanishikia keno ama kabati. Lakini ukisoma chapter ya mwisho ya Act, Paulo nyoka ilikatalia kwa nini? Si ilimshika kwa mkono, akapiga duru. Alisema back to the sender. Akafanya hivi ikaanguka kwa moto. Si ilitoka kwa kuni, alirudisha hapo. Maana nyoka haitakagi moto. Hata kukiwa na nyoka kwako uhakishe moto zinaenda. Na nyoka, any reptile ambayo ni tortoise, giza na whatever, zinasimamia uchawi. Nisalimie. Ukiota na hizo vitu ni uchawi. Na kwa hivyo ndio uchawi ukae mbali na wewe, akisha moto ya roho kabisa. Sema amen. Uwe kibeliti. Bwana asifiwe. Unaomba hata tukikaribia mtu anasikia kuanguka. Bwana asifiwe. Unajua nilikuta ile wakati wa kigosha nyumbani, wa maimamu akipiga darama. Unaona anaanza tu pole pole, vile anaenda ndiye anainuli. Unaona anarukaruka, anaweka darama chini na yeye anaenda chini. Hapa ni nani alisifu akaanguka? Kuangalia umekauka tu kama pira ya simiti. Hakuna kitu. Maana moto hakuna. Na ndio ukiwekewa dawa kidogo unategwa. Ninaomba tuhakishe moto wa Holy Spirit in our lives in Jesus' name. They will pick up serpent, and if they drink anything deadly, it will not harm them. They will lay hands on the sick and they will get well. Kwa hivyo sio pastor aombee wagonjwa, hata wewe unastahili kuombea mgonjwa apone. Namba tu nikimalizia, our authority is in the power of the Holy Spirit. Matthew 12:28. Mamlaka yako iko katika nguvu za Roho. Bwana sifiwe. Na ndio ni vizuri kutamani ujazwe na Holy Spirit. Mwathani agocwo. Pigana kabisa ujazwe, hata kama ni fasting, eda. Lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja juu yangu. Kwa hivyo unaona, ndio utoe mapepo, lazima uwe na power ya Holy Spirit. Bwana sifiwe. Maana Roho wa Mungu ni mamlaka in the name of the Lord. Hiyo ingine, Christ has raised us, hiyo nimesema. We exercise our spiritual authority by speaking words of command in faith. Hiyo andika. We exercise our spiritual authority by speaking words of command in faith. Wakati tunaongea maneno ya command, unikumaanisha that is Matthew 17:19. Matthew 17, our last chapter. We exercise spiritual authority by speaking words of command. Ndio unaona kama mtu anaitwa Daudi anasema sitaku, ni kumaanisha aliona nini? Anasema siendi. Yaani ni kama anasikia kuna sauti zinamwambia ku, anasema wakati wangu bado. Na ndio unaona anasema katika Zaburi ya 23 and verse 3, though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Sema amen. Anakataa, anasema ya kwamba I will not die but I will live.
Psalms 119, I think verse 117. I will not die, but I will live. Anakataa. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ambapo hakuna watu, wakamuuliza, kwa nini sisi hatuwezi kumtoa? Iko pepo inakataa. Wanasema in the name of Jesus, inawaangalia. Hebu tuende verse nyingine. Akajibu, kwa sababu ya imani yenu ni dogo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo Mkristo akiwa na imani dogo ni kumaanisha hiyo imani hata pepo haiwezi kemea. Munaenda tu na mchawi na anapaga kukuroga na usikie hata dhamiri yako ikikwambia hiyo chakula usikule. Sikuna mtu hapa alikuwa, ilikuwa ni mwaka gani Mama Amani? Ilikuwa ni rasia marasia but one. Nililetewa chapo hapa. Ile ingine, hebu nisikizeni. Mtu tu na ninapenda chapo. Na umuthi urugesha fasi. Hiyo hukusikia. Hiyo ni yetu. Ni yetu inasako. Bwana sifiwe. Mama anakuja asubuhi. Dahera pasa saa. Na ninakwambia kama sio hawa ningekuwa nimefanya clearing and forwarding. Maana napenda chapo. Mimi napenda gani? Wewe sijui unapenda chakula. Mimi napenda chapati. Na ndio ninajua kuzipika. Nikimwambia pike sijui nimechoka, sijui nilikuwa chadhi, liko dhaini. Kitchen direct. Hata juzi alinipigia simu hapa ati uko turugeresha fasi. Sikukataa. Nilinyenyekea kama Yesu. Although aliniambia nipike mingi mpaka ya kesho, nikasema neema iguru liraria nduge sio muthi. Haleluya. Sasa nililetewa chapo hapa na chai. Lakini wale wakaangalia wakasema hii ni mtego. Mama anasema lazima pasa asikule. Sikuwa nimefika na Mungu alifanya nichelewe. Maana kama alinikuta ningesipokea kwa shukurani na nifanye clearly. Lakini walidisana. Bwana sifiwe. Na ndio ni vizuri wazazi ambao mko hapa, ni vizuri muangalie mambo na vipawa. Shetani kama hata kushika kwa dhambi atatumia watu wakuletee vipawa. Na ndio unaona yule msichana aliibia Herode vizuri. Aliitisha nini? Kichwa. Imagine mtu akisema kichwa ya mtu iwekwe kwa na ndo mengo nyingi. Yaani mtu anasema kichwa iwekwe kwa bakuli ya mtu tu aone Njoroge. Afadhali angeitisha ng'ombe akachinje. Bwana sifiwe. Maana gift zinakuwa na mambo mengi. Na ndio wale ambao mko hapa, mtoto wako ukisikia amepatiwa gift, taka kujua ni nani amempatia. Na wale ukisikia hata ati kuna birthday, unaambia watoto kuna birthday. Gwakwa matithiaga. Ataenda atarogewa huko, atapatiwa, ataigizwa kwa mambo mengine. Maana chakula inamaanisha mambo mengi. Na ndio ni vizuri hata ukienda mahali ukisikia usikule, hapana kula. Na shetani anajua tunapenda nyama. Danieli alijaribiwa na nini? Na nyama. Nyama ni na divai. Unajua ukienda kule 7.7 ile kilabu kubwa iko Kamakis. Unaona sasa inauziwa pande hii na pande hii ingine ni nini? Ni kitu ya kuteremusha. So inawekwa hapa, akaambiwa sasa utateremusha na nini? Yaani Danieli akasema niko ame. Unajua kama Mrs. Pata anasemaga asipadi, hata wakati tumekuwa Naivasha sisi liletwa na overseer Felix ndakwira ma augire ici tihandagwo, tukakula hata mimi tukafanya clearly. Je, wewe la bashaka vizuri kuangalia, una sense tunashikiago kwa chakula na hapana patia watu wengine nguo zako sawa sawa. Unajua nilikuta my mom, kama sasa tuseme ni huyu ako na kibeti mzuri, hawa anajua wakienda chadhi wanaenda kuomba nini, usiwapatie, wacha wanunue karatasi ya bao ama ya 50. Siku hizi hapana patiana nguo, hazipatianwi, maana hujui yule unapatia wataenda na akina nani. Simama na miguu yako tuombe katika jina la Bwana. Ni nini umepatiwa na Mungu?
Power na authority. Sasa nataka uinue mikono yako uambie Mungu nisaidie nikaweze kuexercise hiyo power na authority in the name of the Lord. Na waimbaji wakuje katika jina la Bwana. Inua mikono yako, enda mbele za Bwana. Raka bagandu babushialaba riaganda barakina bagandurubushia yibunazo kandi bahanda laba matayanda babuna pala baganda baganda. Omba omba katika jina la Bwana. Ambia Bwana, kutoka siku ya leo nimejua na nimetambua umenipatia nguvu na mamlaka. In the name of the Lord, nita exercise hiyo mamlaka. Makadayada la baganda, in the mighty name of the Lord. Bwana, tunaomba utusaidie kutumia nguvu na mamlaka. Omba omba katika jina la Bwana. Kama umeinua mikono yako juu, uambie Bwana akusaidie ukaweza kutumia hiyo mamlaka, hizo nguvu ambazo amekupatia. Shala baganda balabina rafa shala gadiama yanda baganda baganda. Holy Spirit of God, in the name of the Lord. Na siombe kama umeinua mikono yako, maana kuna jambo Mungu anafanya in the mighty name of the Lord. Haustahili kuogopa, haustahili kushindwa, haustahili kuwa through tena ufalme wa giza, maana iko mamlaka umepatiwa, iko mamlaka umepatiwa. Wamama mumepatiwa mamlaka ya kushinda ufalme wa giza, wazee mumepatiwa power na authority in the name of the Lord. Tukashinde wachawi katika jina la Bwana. Matayanda balabalaba letalalalilase rina labalabalabida repa balabagada bagada. Tusaidie Bwana kufanyisha hizo nguvu kazi ambazo umetunukia Bwana, in the mighty name of the Lord, kwa maana wewe ni mwema Bwana. Shaila bagada bagada niwega Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ongea kwa lugha wale wanaongeaga dakika mbili. Hala silabala la palaba kataba mazibo dina mahandiliba palila makatiri bandi zidiri balabala zinaba pintena saina labe lalia balabazaya o mapepo sai mahandelebo rapashada bagadiaba refashina dadada reketa shakata yaba rashina nanana shabababo shalabagada. Oh, Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu tuangukie, Roho Mtakatifu shuka juu yetu in the name of the Lord. Revive us in the name of the Lord. Inua mikono yako kila moja, omba Bwana akaweze kukufufua in the mighty name of the Lord. Omba Bwana akufufue, omba Bwana akurejeshe mamlaka na nguvu na uwezo ambazo umenyang'anywa na ufalme wa giza in the mighty name of the Lord. Rejesha mamlaka Bwana, rejesha mamlaka katika maisha yetu, rejesha mamlaka kwa waimbaji, rejesha mamlaka kwa intercessor, rejesha mamlaka kwa watenda kazi wote katika jina la Bwana. Mamlaka ya kuponya, mamlaka ya kuhubiri, mamlaka ya kuombea watu na kuhubiria watu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea mamlaka, pokea mamlaka sasa. Wale mlinyang'anywa mamlaka, receive power and authority in the name of Jesus. Pokeeni hiyo mamlaka. Pamba baba baba babosha. Nguvu sasa inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka. Mungu anaachilia mamlaka yake in the name of Jesus. Utaweza kuomba kabisa, utaweza kuamurisha mambo itendeke na itaweza kutendeka kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Zebalabalabalabalabina zebonina mahandelebo salabi zebedea tayadarabai makita yadabinaza. Oi Ngai Mwathani, tucokerie hinya wa Mwathani. Tunakataa Bwana kukaa bila nguvu, maana Bwana hukuenda na nguvu mbinguni, ulituachia hiyo nguvu Bwana, na siuiachilie sasa iwe manifested in the name of Jesus. Hiyo nguvu ikuwe manifested in the name of Jesus, katika jina la Bwana. Inana malabalabai. Oh, Lord. Oh, so yes, you are the Lord. Oh, so
Yes, you are the Lord.
Nataka tukaweze kunyamaza wote. Ni vizuri tunaamini katika kanisa letu Mungu kuongea na kanisa lake, maana baada ya kuabudu Mungu hivyo, baada ya kusikia neno la Mungu, baada ya kutoa sadaka na dhabihu zetu, iguru kweli no rigikire, kwani Mungu wetu anaweza nyamaza?
Akona neno. Na kama ni wewe ameweka neno ndani yako na umelipima na ukasikiza kabisa, ni neno la kanisa, linene sasa ili kanisa lijegeke na kanisa likatiwe nguvu.
Hallelujah.
Tupatiwe tafsiri. Tupatiwe tafsiri na yule ambaye Mungu amempatia tafsiri ya hizo ndimi. Ni nani ako na tafsiri? Tupatie tafsiri. Shalabazina. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana akusaidie kumrudia. Anasema kumuita tunamuita, lakini ikifika ni kiwango ya kumfuata tunakataa. Ndio Yesu aliambia wanafunzi wake, anayetaka kunifuata na ajikane, achukue msalaba wake. Father, we bless your name. Help us, O God. Tuneemishe Bwana, tusaidie. In Jesus name we pray.
Amen.
Kuna mmoja wetu wamebarikiwa na mtoto, wameomba nikaweze kudedicate.